Tuna kundi kubwa sana la wajasiriamali ambalo wamefaidika au wameongezewa uzoefu na shirika hili la Helvetas kwa kupitia mkataba walionao na halmashauri ya jiji la Mbeya. Hivyo naamini kundi hili sio la kwanza wala sio la mwisho ambalo litapata mafunzo haya kwa siku 5. Wanapata mafunzo bure au mnalipia? Hapana. Wanapata mafunzo bure kuhakikisha mtu anajali akuongezee wewe uzoefu au akufundishe jinsi gani ukapate faida zaidi ya kile kwa kile unachokifanya. Mimi nadhani tuna kila sababu ya kushukuru serikali yetu ya awamu ya 6 kwa jitihada hizi za makusudi pamoja na wadau wake. Makofi kwa Dr. Samia. Hizi siku 5 zina maana mbili. Zinaweza kuwa siku 5 zako za outing au zinaweza kuwa siku 5 zako za kukubadilishia maisha. Mbeya oye! Kwa hiyo wewe utachagua hizi siku 5 zifanye nini kwenye maisha yako. Tuna tabu sana tunapodili na kundi hili kwa sababu ya utulivu au uamuzi wa kuamua kufanya jambo moja na ufanye kwa usahihi. Hawa hawa ukiwaambia kesho tunaenda kulima, wote watatoka hapa wataingia kwenye kilimo. Kesho ukawaambia kuna nafasi za JKT, hata baki hata mmoja. Ukiwaambia kesho kutwa kuna jambo jingine, kuna ukipitisha mahindi pale Tunduma unapata hela, huwakuti hata mmoja. Hii ni tatizo tunalopata na rika hili. Yaani hawajaamua au hatujaamua au hamjaamua kwamba mimi najikita kwenye biashara yangu ya mamalishe, niboreshe, nije nifikie hatua ya kuwa na hoteli. Kila siku unagusa hichi, kesho huko hichi, kesho huko kikundi hichi, matokeo yake hamna mahali ambapo umebobea. Kila sehemu unajua kidogo kidogo tu. Sasa niwaombe, tumieni vizuri fursa hii mlioipata inayotolewa na wadau wetu wa Helvetas kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Mbeya. Uwe mbobevu kwenye eneo fulani. Katika mafunzo haya ya kuimarisha mfumo wa chakula ndani ya jiji na kuongeza thamani kwenye mazao ya chakula, jikite uwe mbobevu kwenye eneo moja.
Lengo likiwa ni moja, masuala ya lishe. Lakini kupitia lishe hiyo pia sisi kama vijana na wanawake tutafaidika kiuchumi. Tunafaidika kiuchumi, lakini lengo kubwa ni moja, swala la lishe. Na mpo hapa vijana, akina mama, sisi ndio tunahusika katika kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana, chakula bora kwa ajili ya jamii na familia kwa ujumla.
Tupo hapa leo kwenye mafunzo haya ya kuwawezesha vijana kiuchumi. Na hii ni azma ya serikali, tuelewe hivyo kwamba serikali ina kupitia wadau inatafuta hizi fursa na kuhakikisha kwamba vijana wanajikwamua kiuchumi. Kwa hiyo kimsingi tulifanya rapid market assessment ili kuweza kutambua fursa zilizopo kwenye maeneo yetu, ambapo tulizungumza na vijana na vijana walieleza fursa hizo ambazo zipo. Kwa hiyo kimsingi hapa kwa siku ya leo tuna makundi matatu, ambalo kundi la kwanza ni kundi la kuchakata taka, lakini kundi la pili ni kundi la wasindikaji, alafu kundi la tatu ni kundi litakuwa linajishughulisha na uzalishaji wa kilimo cha mboga mboga. Na hapa tunadili zaidi na hiyo horticultural crops ama kilimo cha bustani za mboga mboga, kwa sababu kama lengo lenyewe mnavyofahamu ni kuwezeshana kiuchumi. Kwa hiyo haya ni yale mazao ya muda mfupi ambayo uzalishaji wake ni kwa muda mfupi, lakini yanaweza kuwa na tija zaidi na kumwezesha mtu kupata kipato kwa kipindi hicho kifupi.